Jina la Bwana libarikiwe. Leo nimeandaa mafundisho lakini nitaenda haraka haraka sana kwa sababu badala yangu kuna mchungaji pia pale atakuwa na neno la muhimizo ambalo atatuambia badala yangu. Kwa hiyo bila kuponda muda, walio na Biblia tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa kwanza, unaweza ukasoma hadi 18. Matendo ya Mitume 2:1 kwa 18, anasoma katika jina la Yesu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Walikuwako watu Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi, Waamedi, Waelami, nao wakahapo Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kurene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakreti na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine waliziaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyozani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna nafasi tena ya kuomba kwa sababu tumeshabarikiwa kwa ajili ya maombi na kukukomboa muda, kwa sababu hivi ni saa 6 na dakika 11. Nitasoma kwa kukomboa muda, lakini nasema ninafundisha na pia nimeandaa syllabus. Endapo utahitaji naweza nikakupatia, naweza nikakutumia link kwenye WhatsApp yako ili ujifunze zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna lengo watu wafahamu neno la Mungu tena kwa undani zaidi, sio juu juu. Uelewe unaposherehekea siku kama hizi, uelewe kwa nini tunasherehekea Pentecost na kwa nini ilikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tumesoma Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi 18. Tumesikia historia ya jinsi Roho Mtakatifu alivyoshuka pale Yerusalemu na watu wakapokea uvuvio wa Roho Mtakatifu kama vile Mungu alivyokusudia kwa ajili ya kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na yote, topic yetu ni Pentecost. Hebu tuseme Pentecost. Definition aidha ainisho ya Pentecost. Maana ya neno Pentecost ni 50. Pentecost maana yake 50. Swali, kwa nini Pentecost iitwa 50?
Kwa nini Pentekoste iitwe 50? Ni kwa sababu neno Pentekoste limetoka kwenye tafsiri ya neno la Kiyunani wakati wa Agano la Kale lililohusika na sikukuu ya mavuno kwa taifa la Israeli kwenye siku 50 baada ya sikukuu ya Pasaka. Ina maana Pentekoste imehesabiwa siku 50 badala ya kumaliza sikukuu ya Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kudhihirisha hilo, unaweza ukasoma Mambo ya Walawi sura ile ya 23 mstari wa 15 kwa 17. Narudia, Mambo ya Walawi 23 15 kwa 17. Utapata jinsi walivyokwenda kuhesabu hizo siku 50 kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Pentekoste. Pentekoste na majina yake ya asili. Ina maana Pentekoste tunavyosherekea ina majina yake ya asili. Agano la Kale, Pentekoste iliitwa sikukuu ya mavuno. Kwenye Agano la Kale, A, Pentekoste iliitwa sikukuu ya mavuno. B, Pentekoste iliitwa sikukuu ya malimbuko. Na tena Pentekoste iliitwa sikukuu ya majuma. Ina maana sikukuu ya mawiki. Tusomapo Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari wa 9 hadi 10. Narudia, Kumbukumbu la Torati 16 9 kwa 10. Tunakwenda kupata haya majina ya Pentekoste ya asili wakati wa Agano la Kale. Lakini pamoja na majina haya yote, jina lililo kuu linaitwa siku 50. Jina la Bwana libarikiwe. Ambayo Waebrania waliita siku hizo 50 katika lugha yao waliita Shavuot, katika lugha yao ya Kiebrania, ikawa na maana ya kwamba siku 50. Pia katika tafsiri ya Kigiriki waliita sikukuu hiyo Pentecostos, ikiwa na maana ya siku 50. Lakini pamoja na yote, katika lugha ya Kilatini waliita Pentecost Festa Rosario. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa na maana ya siku 50. Kwa hiyo ndio maana tumesema ya kwamba Pentecost maana yake ni 50. Jina la Bwana libarikiwe. Swali: kwa nini Pentecoste ichukue majina hayo wakati wa Agano la Kale? Nauliza swali badala yako, labda ungejiuliza swali hili. Kwa nini Pentecoste ilichukua majina hayo yote ambayo umeyafundisha hapo wakati wa Agano la Kale? Majibu ni kwamba A, iliitwa sikukuu ya mavuno ni kwa sababu sikukuu hiyo ilikuwa inakutana na wakati wa mavuno. Ndio maana iliitwa sikukuu ya mavuno. Ina maana wakati ambapo walikuwa hanaasiria sikukuu ya Pentekoste, ilikuwa sikukuu ambayo ilikuwa inakumbana na wakati ya mavuno tayari imekwisha kuiva, na badala ya kukusanya yale mavuno walilazimika kumtolea Mungu limbuko. Jina la Bwana libarikiwe. Limbuko ni mazao kutoka kwenye mashamba, yale mazao ya kwanza kabisa au chakula wewe, fungu la kwanza ni la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni sababu moja ambayo ilifanya Pentekoste iitwe majina hayo wakati wa Agano la Kale. Pia iliitwa sikukuu ya malimbuko kama nilivyosema, walikuwa wanasherekea kumtolea Mungu malimbuko kwa sababu ya kuashiria shukurani ambayo walikuwa wanaiweka kwa kushukuru matendo makuu ya Mungu ambayo alikwenda kuwatendea wakati walipokuwa huko utumwani Misri. C inasema inaitwa pia sikukuu ya majuma. Inaitwa sikukuu ya majuma. Tunaposema sikukuu ya majuma, ina maana walikuwa wanahesabu wiki 7 baada ya Pasaka ili kuasiria sikukuu ya Pentekoste Walihesabu wiki 7. Kwa hiyo ili tupate idadi ya siku 50 walifanya hivi. Walifanya wiki 7 na wiki moja ina siku 7. Kwa hiyo wakachukua 7 mara 7. Tuko pamoja? Tuko pamoja kwa hiyo hesabu? Nasema walihesabu wiki 7. Ili kupata 50 walichukua wiki 7 za kutoka kwenye sikukuu ya Pasaka na wakahesabu wiki moja ina siku 7. Kwa hiyo wakafanya 7 mara 7 ikaja 49. Bado kuna swali hapo. Mwalimu umefundisha Pentekoste ni siku 50 na kuhesabu 7 mara 7 inakuja 49. Mbona hatujapata 50 hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi siku 49 zilikuwa siku za maandalizi ya kuhitimisha ile siku ya 50 ambayo sherehe yenyewe ni kwenda kudhihirika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siku 49 zilikuwa siku za kukusanya, kila mtu anajiandaa, kwa sababu kulitolewa sadaka za kila aina. Kuna aina za vitu vilitolewa, nikivitaja hapa labda hata usiku naweza kuingia. Walitoa mavimbuko, mambuzi, manini manini, mikate ya kutikiswa, njiwa. Walitoa vitu vingi sana. Kwa hiyo walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kutolea Mungu shukrani zao. Jina la Bwana libarikiwe. Na sikukuu hiyo iliidhinishwa kwa siku yake sasa ya 50. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama mmenielewa hapo. Nasema tu kwa haraka. Pentekoste kwenye tafsiri yake aidha majina yake wakati wa Agano Jipya. Katika Agano Jipya Pentekoste imechukua majina haya. Moja, maana kuu ya Pentekoste katika Agano Jipya ni siku ambayo kanisa la Yesu Kristo lilizaliwa ulimwenguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi tunasherehekea Pentekoste si kama ile ya Agano la Kale. Tulisema Agano la Kale walikuwa wanasema ni sikukuu ya majuma. Walifanya sikukuu ya mavuno. Lakini sisi hatusherekei Pentekoste kwa sababu ya mavuno, aidha kwa sababu ya kuhesabu yale majuma. Tunasherekea Pentekoste kwa siku ya leo kwa sababu ndiyo siku ambayo kanisa la Kristo lilianza rasmi ulimwenguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia kinasema siku ya kumiminwa Roho Mtakatifu wa Mungu juu ya mitume. Siku ya Pentekoste, ina maana wale wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa bado hawajapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Sasa siku ile ya Pentekoste, Yesu alisema kwamba sitawaacha mayatima kabla hajapaa kwenda mbinguni. Nitawatumia Roho ambaye atakuwa msaidizi, naye atawaongoza katika kweli yote. Naye atawaamuru kufanya hata kile ambacho mimi sikuwafundisha, kwa sababu yeye ni mwalimu wa kweli, atakuja kuwafundisha. Kwa hiyo kaeni Yerusalemu, mungojee ahadi ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Walikaa Yerusalemu kusubiri ahadi hiyo hadi walipomiminwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Pentekoste pia kwenye tafsiri nyingine ni uvuvio wa Roho Mtakatifu juu ya mitume. Kwa sababu andiko linasema ya kwamba zilionekana ndimi kama ndimi za moto ambazo zilikalia kila mmoja wao. Baada ya ndimi kama ndimi za moto kuonekana zimekaa juu ya kila mmoja wao, ndipo wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wakasikia tetemeko ya ardhi, upepo wa nguvu ukapita kwa kasi, nyumba yote ikawa imefurika, watu wakaanza kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Hapa kuna kwa somo nzuri sana hapa, kujazwa, lakini muda wangu hautaniruhusu kufika huko. Mtu anaweza akawa anajazwa na nafikiri labda mtu anajazwa anasema nafikiri amejazwa. Tunasikia kulitokea tetemeko. Mtu anaweza akasikia tetemeko lakini hujajazwa. Mtu anaweza akawa analalamika na anasema kwa lugha lakini hajajazwa. Lakini tukipata nafasi nzuri pia tutafundisha somo hii ya kujazwa ili watu wapate kuelewa vizuri nini kujazwa na Roho Mtakatifu. Wengine tunajazwa na ile furaha ya upendo. Furaha ya wokovu. Furaha ya wokovu Ikikuingilia unasikia mtu anaanza kuimba natoa machozi, ni furaha ya wokovu. Ndio ile mwimbaji anasema kwamba mawimbi ya wokovu yalipofika kwangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tupite hapa. Unaweza kusoma hiyo sikukuu aidha kumiminwa kwa Roho Mtakatifu juu ya mitume, tunapata katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16. Injili ya Yohana 14 kwa 16. Na pia si yake nasema Pentekoste ni uzinduzi wa kanisa la Kristo ulimwenguni. Ina maana kanisa ilianza ile ile siku na ikazinduliwa siku ile ile. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi walikuwa hawajapokea nguvu, kwa hiyo walikuwa hawajaruhusiwa kwenda kufanya huduma. Lakini ilipoidhinishwa sasa rasmi, ndipo wakaendelea kusambaza Injili na ishara ikaanza kuonekana kupitia siku hiyo. Tunapata hiyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 hadi 39. Matendo ya Mitume 2:37 kwa 39. Nasema niko haraka. Sababu zilizowapa nafasi ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ahadi walikuwa nayo, hata na wewe una ahadi na Mungu, lakini zile ahadi hazitakufikia. Sasa nitakufundisha sababu ambazo zilisababisha wao sasa wafikie zile ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Siko nne. Moja, walitubu dhambi zao ili wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Wasingepokea zile nguvu wakiwa katika hali ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kwa hiyo na wewe ukitaka kupokea Roho Mtakatifu lazima kwanza utubu makosa na dhambi zako. B inasema walikuwa na nia moja. Baada ya kutubu walikuwa na nia moja. Kutubu ni kutoa tofauti. Naamini wiki iliyopita tulifundishwa kuondoa lakini amesahau. Wiki iliyopita, wiki jana, tulifundishwa kuondoa lakini. Sasa baada ya kutubu, ina maana kutubu waliondoa malakini ambayo ilikuwa katikati yao. Na baada ya kuondoa malakini wakawa sasa na nia hii moja. Ina maana ndio yao ilikuwa ndio na sio yao ilikuwa sio. Hawakuwa wanafanya kikao baada ya kikao. Kwa sababu hii ndio kitu ambacho kinasumbua watu katika mafamilia na katika makanisa. Unaweza mkafanya kikao cha pamoja, tunakubaliana, lakini baada ya kikao kunafanyika kikao kingine. Unaona pale nilikubali tu yaishe, lakini mimi nilikuwa sijaunga yale mawazo mkono. Hamuna nia moja. Jina la Bwana litusaidie sana. Hamuna nia moja. Watu walio na nia moja ndio yao inakuwa ndio na sio yao iko sio. Mtu akileta lugha hiyo utamwambia hapana, tulikubaliana pale. Hayo mawazo ambayo unayaleta ni mawazo ya shetani. Kwa sababu shetani ndiye mtu anaongea nyuma ya mawazo mazuri ya Mungu. Adamu alibarikiwa katika shamba la Edeni akapewa kila kitu, lakini shetani akaja nyuma akamwambia hapana, kuna udanganyifu hapa. Ukila hakika hautakufa, utakuwa sawa sawa na Mungu, utajua mema na mabaya. Bwana tusaidie. Walikuwa na nia moja, si walikuwa pamoja. Kuwa pamoja ni kama vile shukrani ambayo nilitoa hapa. Watu wanaweza wakapanga kitu kwamba tutafanya kitu fulani sisi sote kwa pamoja, lakini utakuta wale watu ambao wako pamoja hawatakuja, lakini wale watu walio pamoja na wewe watakuja ili kuungana na wewe pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Walikuwa pamoja, na ndio maana walikaa ndani ya nyumba ili kusubiri. Yaani hakuna mtu ambaye alitikisika.
Walikuwa wanaishi wote mahali pamoja. Na D yake na mwisho hapa inasema walinia mamoja. Yaani hawakuishia tu kukaa pamoja, bali walinia mamoja. Maana walikuwa na ushirikiano. Kitu cha huyu kilikuwa cha huyu. Haleluya. Na walihusisha vitu vyao kuwagawia wengine ambao walikuwa na mahitaji, ili na wao pia wapate kuwa na la kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza kupata hayo yote kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 hadi 47. Matendo ya Mitume 2:42 kwa 47. Tuko haraka. Maajabu yaliyoonekana siku ya Pentekoste. Ina maana kwenye siku ya Pentekoste, baada ya watu kufanya hatua hizi mbili, hizi nne ambazo nimetaja hapo, walitubu dhambi zao, walikuwa na nia moja, walikuwa pamoja, walinia mamoja. Baada ya kufanya hivi vitu vinne sasa, maajabu yakajidhihirisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ajabu ya kwanza, watu kunena kwa lugha mbalimbali. Hiyo ni ishara ya kwanza. Baada ya kuwa katika vitu hivi nne, ishara la Mungu sasa likaonekana. Watu wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea, kunena kwa lugha mbalimbali. Matendo makuu ya Mungu, watu walishangaa. Mbona tumetoka kila mtu katika nchi yao? Andiko ambalo tumelisoma limetaja watu kutoka Uajemi, watu kutoka Rumi, kutoka Misri, kutoka ngambo za Asia kule, mahali mbalimbali. Kila mtu alisikia wa mitume wakiongea lugha ya kwao ya asili. Wakashangaa, watu hawa si watu wa Galilaya, si Wayahudi hawa, imekuwaje wapate kuongea lugha ya kwetu? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika tafsiri iliyo rahisi sana, tunafahamu ya kwamba ulimwengu ulikuwa na lugha moja. Ulimwengu ulikuwa na lugha hii moja. Wakati wa Agano la Kale kule mji wa Babiloni, kwa sababu historia ya Biblia inasema kwamba mtu wa kwanza kuanzisha utawala, kutawala mtu mwingine ni mjukuu wa Nuhu anayejulikana kwa jina la Nimrodi. Nimrodi ndiye mtu alianzisha masuala ya siasa, kuanza kutawala watu wengine na kuanzisha masuala ya serikali. Huyu Nimrodi ambaye ni mjukuu wa Nuhu ndiye aliyeamurisha watu kujenga ule mnara ili waweze kumpindua Mungu. Tuko pamoja? Na walipokubaliana kujenga ule mnara, Mungu akaona hapana, hao watu mbona wameshikamana sana? Walikuwa na lugha hii moja. Nipe tofali, tofali. Nipe hiki. Mungu akaona hapana. Kwa huo umoja watu wameng'ang'ana kabisa kuendelea kujenga huu mnara, nitafanya kitu kimoja. Ndipo mwanzo wa Mungu kutofautisha lugha. Haleluya. Na lengo la Mungu kuleta lugha mbalimbali kwa kwamba wasiendelee na ile kazi. Lugha zikawa mbalimbali. Fundi anaomba boy fundi, nipe tofali, anampa jiwe. Kuna kuelewana hapo? Unaomba hiki unapata, ina maana watu wakawa waelewani lugha. Lugha zikapotea, kukawa lugha nyingi. Sasa Biblia inasema ya kwamba, wanaelimu wanasema ya kwamba siku ya Pentekoste ile lugha ya kwanza ambayo ilipotea, Mungu aliwapa chance ya kurudisha ile lugha ili wapate kuelewana wote. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa wanaongea lugha mbalimbali, lakini ilikuwa lugha moja ambayo iliunganisha kila mmoja kupata kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Pia kinasema kuokoka kwa watu 3,000. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, watu walianza kuwadhihaki na kuwacheka. Hao watu wamelewa. Mbona wanaongea vitu ambavyo havieleweki? Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akasema, watu hawa hawalewi, bali wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno hili ni lile ambalo ni neno la nabii Yoeli akisema, zitakuwa siku za mwisho, asema Bwana. Haleluya. Petro pamoja na kukazia hayo maneno akaanza kufundisha. Biblia inasema kwamba akaanza kuhutubu. Na baada ya kuhutubu kwa Petro, watu walichomwa mioyo. Katika Kiswahili rahisi, kuchomwa mioyo ina maana watu waliguswa.
Kuna mguso wa nguvu za Mungu kupitia maneno ambayo Petro aliongea siku ya Pentekoste, watu wakaokoka wapata 3,000. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mtu wa kwanza kupiga mahubiri. Labda kisha Yona katika Biblia ni Petro. Kwa sababu Yona ndo alihubiri mji wote ukatubu. Kuanzia mfalme hadi mtu wa chini. Na baada ya Yona ni Petro. Hao watu 3,000 kwenye elimu inatufundisha ya kwamba Mungu amekuja kurudisha wale watu 3,000 ambao walikufa jangwani wakati Musa alipokuta Haruni ametengeneza ile ndama ya dhahabu. Badala kuona kwamba Musa amekawia mlimani kule, wakafikiri huyu Musa amekufa. Haruni, tengeneza ndama hapo. Haruni akatengeneza ndama. Musa alipokuja na zile amri akakuta watu wanaanza kuabudu miungu. Musa alizipiga chini, alizitupa kwa hasira. Zile amri zilipovunjika, Mungu alipatwa na hasira, wakafa watu 3,000 siku ile. Na hao watu Mungu akawarudisha siku ya Pentecost. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Na mwisho hapa inasema utimilifu wa unabii wa Yoeli. Pentekoste ilikuja kuhitimisha, kuthibitisha, kukamilisha unabii wa Yoeli. Soma Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 14 kwa 16. Utasikia pale jinsi yalivyokwenda kuthibitishwa maneno ya unabii ambayo kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu aidha nabii Yoeli. Na nimeweza kusema kwamba Pentekoste yetu wa Kristo ni kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hatuwezi kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ikiwa hatutafanya hizi mbinu ambazo wenzetu wanazifanya. Siri ya kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ndani ya kanisa ni hizi nne ambazo nilizisoma hapa: kutubu na kunia mamoja, kuishi pamoja na kuwa na nia moja. Tukiwa hivyo na tukidumu katika hali hiyo, tutajazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Amen.